Kusoma hiyo kama hakusoma hiyo, kwa sababu kitabu ya Psalms inasema kwamba kubarikiwa ni kwa mtu ambaye ashiriki hata kikao au kukaa na mtu kama ndani ni makosa, ni dhambi. Kitabu ya Psalms, Psalms ni Zaburi. Fungua hiyo kitabu ya Zaburi usome. Si Samson, ni Psalms. Tutoke hapo. Ketraco ni yetu na tulikuwa tumekataa ipeanwe. Kitu inaitwa airport ilikuwa inaitwa Embakasi, Kenyatta ikaita Kenyatta KJKA. Hiyo ni yetu na ndio gate ya Kenya na one of five airports in Africa. Hatustahili kwamba tumepeana. Kuna vitu ambavyo huwezi uza hata kama una shida gani. Huwezi kuwa unaniambia tuna shida mpaka umetoa ile suruali umevaa uuzie watu. Hiyo itakuwa umekuwa mjinga sana. Kwa hivyo tafadhali, hiyo mambo kama amefanya hivyo, hiyo ni jambo la kwanza, lakini on my side na believe kwamba hiyo alifanya kwa sababu hakuna otherwise, ameona kwamba tumemkaba koo mpaka akatii. Neno la pili, tumebakisha hii kitu ambaye anasema taifa sijui nini. Hiyo si sasu, hiyo hapana. Kwa hiyo si saa hiyo hiyo shu hiyo wachana naye. Sasa amebadilisha akasema taifa. Nataka kuambia hivi, mimi naitwa Nganga. Kabla sijabatizwa niitwe David, anaitwa Nganga. Na baada ya kuja town nikasilimu nikaitwa Salim, bado ni Nganga. Kwa hivyo kama si, mimi nasema kama mimi nilikuwa Nganga, hata niitwe Salim ama niitwe Sheikh ama niitwe Maalim ama niitwe Peter ama niitwe David, ni Nganga tu. Nasema hivi, NHIF ilikuwa na matatizo kivyake, wakaanza kuletea si sasu, tukawaambia hii ni obtaining by false pretense. Ametuambia taifa taifa sijui nini, hiyo ni ujinga pia. Acha nikwambie Ruto, acha ujinga. Heshimu watu uheshimike, tupeane heshima, fanya kazi vile tunakuambia, sio vile unataka. Si ndio tumekuajiri, sio wewe umetuajiri. Na ukiona kama tunakulemea sana, utoke, mtu mwingine aingie, na tutaendelea vizuri minus you. Hata Moi alikuwa na hiyo kiherehere na tulisukuma naye mpaka akatii. Kibaki hakuja na hiyo kiherehere, tukasukuma naye mpaka akatii, ikawa serikali ya 50-50. Sasa hii hata umejaribu kuita marafiki zako hapo kina Raila, lakini unafanya kazi ya bure. Hata ita mpaka Kalonzo weke hapo kwanza, mtafanya vizuri kwa sababu utakuwa conmans wote wameingia nyumba moja, tumalizana na nyinyi once and for all. But this time round, believe me or not, ile nyungu ambayo alikuwa anapigia wajinga ilivunjika bahati mbaya. Kwa hivyo si bahati, si kupenda kwetu, ni kulingana vile mambo ilivyo. Gen Z hawatambui story ya huyu nani alikuwa anafanyanga nini ama wale, hiyo story hawaitambui. Hii generation ambayo ni mpya wanahitaji mambo mapya, anahitaji kuwa na kitu ambacho kinaeleweka, na huwezi fanya kitu chini ya kitanda, kwa sababu wanatambua kwamba mambo yote ambayo unafanya wanaiona. Nataka kusema hivi, Kenya ni yetu, na kwa sababu Kenya ni yetu, ni lazima tuwe na kitu ambaye ni mwafaka, ambaye inaifanyika, na uwe kama wewe ni president, ile mambo ambayo unafanya iwe kama inaeleweka. Tuna hakika kwamba si kwamba tuliamka asubuhi na kuvunja hii mambo, ni kitu ambayo alikuwa amepanga na ukasikia vile watu wanasema. Aibu ni kwa wale ambao wanakusupport bila kuona, kwa sababu hao ndio wale ambao walisema kwenye Biblia Isaiah 59, watu wana macho hayaoni, akili zao zimevumbaa kiwango kwamba hata hawezi fikiria, masikio yao yamevungana, hawezi hata ukiwaambia hawezi sikia. For example, kama jamaa anaitwa nini huyu minister wa energy anaitwa Opiyo Wandayi, saa 5 ya mchana asubuhi anasema kwamba anaendelea kuandika watu chini ya Adani Ketraco. Jioni anaambiwa Adani story yake hatutaki. Commission of Oath Wa minority in parliament, MP wa kwao, watu wale wa rika ya watoto wake walimuona aje? Wanawake wa rika ya bibi yake walimuona aje? Wamama wale wa rika ya mamake waliposikia hiyo story walimuona aje? Ndio naambiangu ukienda kwa hizi manyumba wakubwa naambiwa mind your steps. Pia mind your mouth unapoongea. Ndugu zanguni, nataka hivi Wakenya wale ambao wako na nia nzuri ya Kenya, tuanzia leo kwenda mbele, muwe kama mna target mambo ile ambayo yanasaidia Kenya, kwa sababu ni kitu ya kuchukiza sana nikiona vijana wadogo kama hao ambao hawana kazi, nao una expect wao na watoto watalea aje? Wamesoma, ina maana ni kama walisaidia mwalimu kuibia mamake, kwa sababu mamake aliuza ng'ombe yake ya miguu nne akasomesha ingine ya miguu mbili. Hiyo ni ujinga wa hali ya juu, na hiyo problem imecausiwa na government of Kenya. Kwa hivyo, kwa ufupi, ili niweze kumalizana na nyinyi, kwa sababu siwezi ongea muda mrefu, ningependa hivi. One, tumeshukuru kwa sababu Bwana Mungu wa majeshi amesaidia ikakuwa kama Ruto ambaye alikuwa kama Bartimayo ameweza kuona jana, akafungua macho for the first time tangu aingie kuwa pale. Jana ndio siku ya kwanza Bartimayo ameona watu.
Okay, thank you so much, Mr. Chairman.
Kuwa na adabu, kuwa na adabu. Ya pili tutasema hivi, inabidi juu watu wa bunge la mwananchi mpush huyu mzee tena atoe hiyo shisha issue.
Pole, pole, pole. Umemeza.
Sasa haina shida, niko sawa. Sasa nataka kuambia hivi, naachilia nini? Nini? Kuwa na adabu. Kuwa na adabu. Nataka kusema hivi, kwa wale ambaye hawataki kuelewa, nataka kuambia, kumaliza nikisema hivi, Kenya ni yetu na lazima tuwe na change. Ni kitu ya kusikitisha sana unapoona watoto kama hao weko hapa hivi, na nikiwaona wamekosa kazi, na kiwa wamekosa kazi, ninaweza kuwapatia mfano mzuri. Toka hapa hivi, nenda uangalie director leo, director wa KeNHA leo, na uangalie makaratasi yake ambayo yanazunguka kwa mitandao saa hii, uangalie makaratasi yake. Alipata degree within a duration of 2 years or 2 weeks. 2 weeks. Na mtu kama huyu eko na masters za engineer na amekosa kazi. Huyu amepata kazi aje? Huyu amepata kazi aje? Kwa hiyo tunapofanya hivyo, tunasema kwamba Ruto anapofanya jambo ile ingine, na sisi tunamsaidia mahali ambayo tunaona kuna makasoro, tunasaidiana naye ili tuweze kufanya nini? Kutoa change, tuweze kupata change from that step. Hakuna haja ya kuwa kwamba tunasukumana kila wakati kwa sababu ya vitu ambavyo hazifai. Asanteni, Mungu awabariki.